Waswahili wenyewe wanasema penzi ni kikohozi, kulificha hauwezi, na hili ndilo ambalo linazidi kutokea kwa msanii Diamond Platnumz mara baada ya kuonekana au sio bwana, akitembelea nyumbani kwa kina Aaliyah, na inaelezwa kwamba Diamond na Aaliyah wako na mtoto ambao wamekuwa wakimficha kwa muda mrefu, lakini Diamond amekuwa akishindwa kujizuia kuweza kwenda kumtembelea mtoto wake ambaye amekuwa akimficha. Diamond pia aliwahi kufanya hivyo kwa Hamisa Mobetto, na alipokuwa amepata naye mtoto na aliamua kumficha, na hataki jamii ama watu waweze kujua kwamba Hamisa ameweza kuzaa na Diamond Platnumz. Vile vile inaweza kujirudia hili tukio kwa Aaliyah ambaye ni mtangazaji wa Wasafi, lakini Diamond amekuwa akificha mahusiano na binti huyu kwa miaka mingi sana. Lakini hata swala la ujauzito nalo lilifichwa, na tuliona kipindi fulani Aaliyah akiwa hayupo ndani ya Wasafi, lakini kumbe tunaambiwa muda ule ndipo ambapo Aaliyah alikuwa akilea mimba na kujifungua, ni kama vile alipewa karikizo fulani hivi. Lakini Zuchu huu mchongo ni kama vile anaufahamu, so na pia amekuwa ikifichwa ni kutokana na vile ambavyo hataki kumkera Zuchu kwamba yuko na mtoto na Aaliyah na vitu kama hivyo, na inaweza ikawa watu wakifahamu, basi inaweza ikawa ni ticket ya Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na Diamond hataki kuachana na Zuchu kwa sababu akiachana naye anaogopa atampoteza, ataweza hata kutoka ndani ya Wasafi, na yeye amekuwa akimtegemea kama nguzo katika wasanii wake ambao wamekuwa wakibeba rebo ya WCB Wasafi. So hili linaelezwa kwamba Diamond mapema leo ameweza kufika katika mjengo ambao amempangia Aaliyah na kuweza kwenda kumwangalia mtoto wake ambaye amezaa naye, kitu ambacho wananzengo na watu ambao wamekuwa wakidukua dukua habari zote za umbea wa mjini kuweza kuzinasa picha hizo za Diamond akiwa anaingia humo ndichi na kuweza kumtazama ama kwenda kumtembelea mtoto wake. Diamond amekuwa na watoto na wanawake tofauti tofauti, wengine amekuwa akiwaficha, lakini wengine akiwa wameweka wazi, ikiwemo kina Tiffah, Nillan, Dylan ambaye pia na Mobetto, lakini pia Naseeb Junior ambaye amezaa na Hamisa na Tanasha Donna. So kuhusu hili swala watu wakaendelea kuzungumza mambo mengi kwamba Zuchu atendewe haki na Diamond, anazidi kufanyiwa kitu ambacho kimetafsiriwa ni kama manyanyaso ya kimapenzi, na ndivyo ambavyo watu wamezidi kumuita Zuchu jina la king'ang'a kwa kuendelea kumng'ang'ania Diamond Platnumz. Kwa kinachoendelea ni kwamba Zuchu amekuwa akishtukia haya mambo na vile ambavyo vimekuwa vikiendelea na maneno maneno ya muda mrefu kuhusiana na Aaliyah na Diamond Platnumz, japo kuwa Diamond amekuwa akimficha Zuchu kwa miaka mingi kwamba alikuwa na mahusiano na Aaliyah lakini zamani. Sasa hivi wanaheshimiana kama mtu na bosi wake na hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi zaidi ya kazi tu pale Wasafi. Na Aaliyah na amekuwa akiishi kininja yani anakuambia watu wanakuambia kwamba anaonyesha sura ya kondoo lakini ndani ana ngozi ya chatu. Kwa hivyo amekuwa akiishi naye hivyo Zuchu. Sometimes unaona kama vile hakuna tofauti na nini, lakini chini ya kapeti unaambiwa za ndani kabisa mambo si mazuri kwa Zuchu kutokana na vile ambavyo Aaliyah sometimes amekuwa akipewa kipaumbele na Diamond Platnumz. Je, ukiwenza huu Zuchu ataweza kuuvumilia mara baada ya siri hizi kuendelea kuvuja na picha hizi ambazo zinaendelea kumuonyesha Diamond akiwa anaenda kumtembelea mtoto wa Aaliyah ambaye amezaa naye? Kwa vile ambavyo unamuona mtoto wa Kizanzibari Zuhura Zuchu, mtoto ya Khadija Omar Kopa malkia wa mipasho, ataweza kuhimili hii mikiki mikiki ya ukewenza? Drop your comment kupitia comment section, ama unamshauri kitu gani Zuchu katika mahusiano haya na Diamond Platnumz? Achane naye, aendelee naye, au naye amzalie tu tujue moja? Drop your comment kupitia comment section, kisha utaniambia una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea na kukusanua leo, mdau wangu wa Perfect Bongo TV. Endelea kusubscribe, endelea kuwa karibu na sisi kwa kuendelea kupata habari na matukio kede kede ambayo yanakuja hapa, exclusive mbalimbali za watu maarufu, waigizaji Na matukio mengine mengi ya kijamii utaendelea kuyapata hapa, lakini endapo tu utakuwa tayari umekuwa mwanafamilia wetu, kwa maana ya mtu wetu wa karibu kabisa. Kwa kuwa hivyo ni rahisi sana, cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele kwa kuendelea kupata notification kwa kila story, kwa kila habari ambazo tutakuwa tunakuletea hapa ndani ya Perfect Bongo TV. Mwambie mwenzio, mwambie mwenzio kwamba wakati ni sasa.